Ni habari njema za Kristo. Hii ni habari njema za Kristo. Natamani tungeshare maandiko matakatifu kidogo. Kuna kitu kinachoitwa ushirika au fellowship. Kuna kitu kinachoitwa fellowship, ushirika ama urafiki na Mungu. Natamani tungejifunza kuhusiana na urafiki na Mungu. Ili mambo yako yasonge mbele, hebu tengeneza urafiki na Mungu. Hebu tengeneza ushirika pamoja na Mungu. Katika chochote unachotaka kufanya, hebu taka kufanya na Mungu, hebu taka kushirikiana na Mungu. Lakini tungetamani kabla ya kutengeneza ushirika na Mungu au kabla ya kutengeneza urafiki au fellowship na Mungu, natamani ungemjua kwanza kwamba unatengeneza urafiki na nani, unatengeneza ushirika pamoja na nani. Natamani tungesoma maandiko matakatifu kidogo katika kitabu cha Yohana. Yohana kitabu cha kwanza, kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa neno. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Mstari wa 3, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Hapa tunatamani tumjue kwanza huyu tunayetengeneza urafiki pamoja naye, huyu tunayetengeneza ushirika pamoja naye. Sema amen, amen. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Sasa natamani nimjue huyu mwanzo, huyu mwanzo, huyu mwanzo ambayo yani ndio mwanzo wa kila kitu. Kuumbwa katika ulimwengu, huyo ndio mwanzo. Maana Biblia inasema hapo mwanzo ni wakati uliopita. Sasa natamani nijifunze nimjue huyu mwanzo. Alafu nikishamjua huyu mwanzo ndipo nitengeneze ushirika pamoja naye, nitengeneze urafiki pamoja naye ili niweze kusonga mbele. Hebu nimjue kwanza huyu mwanzo, ndiposa nitengeneze ushirika pamoja naye. Biblia inasema hapo mwanzo, hapo mwanzo. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Sasa nataka nimjue huyu mwanzo ambao alikuwa kwa Mungu ili nifanyaje? Nitengeneze ushirika pamoja naye. Nifungue kitabu cha Wakolosai, nimpate huyo mwanzo wangu. Sema amen, amen. Kitabu cha Wakolosai ni Wakolosai 1 mstari wa kwanza mstari wa 13 mpaka wa 19. Biblia inasema mstari wa 13, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Nani? Huyo mwanzo alituokoa katika nguvu za nani? Za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo ninaishi pamoja naye, ninakaa pamoja naye, ninatawala pamoja naye. Siko kwenye eneo la yule muovu kunitesa. Kwa nini? Nimehamishwa, nimehamishwa. Siko kwenye eneo la tabu, siko kwenye eneo la umaskini, siko kwenye eneo la kupambana. Kwa nini? Nimeshahamishwa, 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 nikakaa pamoja naye. Saa hii ninaishi pamoja naye juu sana. Naomba nisome wa mstari wa akatuhamisha, akatuhamisha naye alituokoa katika nguvu za giza. Kumbe nimeshaokolewa katika nguvu za nani? Za giza. Nimeshaokolewa nikahamishwa. Akasema akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa nani? Wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Yaani huyu ametuhamisha. Yaani saa hii nina msamaha wa dhambi. Ameshanipigania, ameshanitetea, ameshalipa madeni. Saa hii siko kwenye eneo la kulipa madeni, siko kwenye eneo la kupambana. Kwa nini? Ameshapambana huyu ambaye tunatafuta kumjua, ambaye ndio mwanzo. Sema amen, amen. Katuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Yaani akaniingiza katika ufalme. Mstari wa 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kumbe anayekomboa ni mmoja. Anayekomboa ni mmoja. Biblia inasema hatukukombolewa na vitu viharibikavyo. Kumbe aliyenikomboa ni mmoja ambao ni Kristo. Aliyenikomboa ni mmoja ambao ni Kristo. Amesema hivi, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Tuna ukombozi. Kwa hiyo usitake kukombolewa na fedha, usitake kukombolewa na damu ya mnyama, usitake kukombolewa na vitu.
Kwa nini? Tunaye mmoja tu ambayo ni Kristo Yesu. Ametukomboa katika nguvu za giza. Usidanganywe na mtu akwambie toa sadaka ukombozi. Hakuna sadaka ukombozi. Kwa nini? Biblia inasema hatukukombolewa na vitu viharibikavyo, fedha wala nini, dhahabu wala damu. Ni mmoja tu aliyetukomboa ambao ni Kristo mwenyewe pale Calvary. Sema amen, amen. Natamani tungeangalia tena mstari wa 15. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote. Huyu Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana katika nini? Katika viumbe vyote. Kwa hiyo ni mtake sana huyu Kristo, mtake sana au mjue sana huyu Kristo ambaye ni mzaliwa wa kwanza katika nini? Vitu vyote. Katika nyumba yako ni mzaliwa wa kwanza. Katika maeneo yako unayohusika nayo ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo hebu ukishamjua ndipo utengeneze fellowship na yeye. Mjue sana. Kwa hiyo nishamjua kwamba huyu mbona ni yeye ndo amenikomboa. Hebu nitengeneze ushirika pamoja naye. Hebu nitengeneze urafiki pamoja naye ili niweze kufika mahali, ili kazi yangu iweze kufika mbali. Naomba nitengeneze fellowship na huyu ambayo ameshanikomboa, ambayo ana mamlaka, ambayo ana nguvu zaidi. Sema amen, amen. Naye ni mfano wa Mungu asionekana, mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi. Katika yeye Biblia inasema vitu vyote viliumbwa. Kwa hiyo nisitafute chochote kwa mtu, kwa sababu aliumbwa katika Kristo. Kwa hiyo nikimpata huyu Kristo nimepata kila kitu. Kwa nini? Vitu vyote viliumbwa katika yeye na kwa kupitia yeye. Kwa hiyo nikimpata huyu Kristo nimempata ambaye vitu vyote viliumbwa katika yeye. Kwa hiyo nikitafuta chochote ni embu focus yangu au target yangu, embu niende kwake mwenye vitu ambao vitu viliumbwa katika yeye, ndipo nipate nini? Vitu vyote. Sema amen, amen. Biblia inasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, ni mstari wa 16 hiyo, na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana, visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Oh, nimegundua kitu. Kumbe vitu vyote katika nchi hii viliumbwa kwa ajili ya Kristo. Kumbe hebu tengeneza ushirika pamoja na huyu ambayo vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake. Biblia inasema hivi, amelaaniwa yule mtu anayemtegemea mwanadamu. Sasa natamani usimtegemee tena mwanadamu kwa sababu gani? Vitu vyote havikuumbwa kwa ajili yake. Vitu vyote viliumbwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo. Embu tengeneza urafiki au tengeneza ushirika na huyu ambayo vitu vyote vilifanyaje? Viliumbwa kwa ajili yake. Nikitengeneza, kumbe vitu vyote sio kwa ajili yangu. Vitu vyote sio kwa ajili yako mwanadamu. Vitu vyote sio kwa ajili ya nani? Vitu vyote ni kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Vitu vyote viliumbwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo ninakushauri au ninakushawishi utengeneze ushirika na huyu ambayo vitu vyote viliumbwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili yake. Natamani niendelee kidogo. Naye ndiye Biblia inasema hivi 16. Vitu vyote enzi au sultani au enzi au mamlaka. Kumbe mamlaka ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili yake. Sasa yeye Kristo amepewa mamlaka. Nikitengeneza ushirika pamoja naye lazima atanipa mamlaka. Na hiyo mamlaka nitatembea nayo. Na hiyo mamlaka kila mara nitakapokanyaga ninatembea na hiyo mamlaka. Kwa nini? Mamlaka ni kwa ajili yake. Na vitu vyote ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo. Hebu tengeneza ushirika na huyu ambao vitu vyote vilikuwa kwa ajili yake. Tuendelee kidogo. Vilivyoumbwa kwa ajili yake. Vitu vimeumbwa kwa ajili ya Kristo. Tengeneza. Usimtegemee mwanadamu. Kwa nini? Mwanadamu amtegemeaye amelaaniwa. Amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Vitu vyote hushikamana na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote. Yaani hiyo kitu inayosumbukia, Kristo amekuwako kabla yake. Na Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Embu mtafute kwanza huyu Kristo. Hayo unayotafuta, hiyo ndio mengine. Biblia inasema na hayo mengine mtazidishiwa. Embu mtafute kwanza, embu mtake kwanza huyu Kristo ambayo vitu vyote ni kwa ajili yake. Embu mtafute kwanza huyu ambaye uweza wote umekaa katika yeye. Ukimpata huyu ni rahisi kupata vitu vyake. Usimtake. Wakristo wengi sasa hivi wanamtaka Kristo, lakini wanataka vitu lakini hamtaki Kristo wanamtaka mwenye vitu, wanataka vitu lakini hawamtaki mwenye nini? Vitu. Wakristo wanataka vitu lakini hawamtaki mwenye vitu. Wanataka fedha lakini hawamtaki mwenye fedha. Hagai 2:8 nasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, asema Bwana majeshi. Sasa hebu mtake huyu Kristo, huyu Kristo ndipo utapata fedha. Usitake fedha kwa sababu gani? Fedha ni mali yake. Kwa hiyo umtake Kristo ndipo upate fedha. Sema amen, amen. Natamani tuendelee kidogo. Mstari wa 17. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Oh my God. Biblia inasema vitu vyote vimeshikamana katika yeye. Vitu vyote, nirudie tena. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye, katika Kristo vitu vyote. Ninakushauri ndugu yangu, vitu vyote vimeshikamana katika Kristo. Wewe unayehangaika, wewe unayeteseka, wewe unayevunjika moyo, wewe unaye nini, wewe unayetamani kutoa vitu ili ukombolewe, natamani umjue huyu ambaye vitu vyote vimeshikamana katika yeye. Hebu mtake huyu Kristo, hebu tengeneza urafiki na huyu ambaye vitu vyote vimeshikamana katika yeye. Huyu Kristo vitu vyote vimeshikamana katika yeye. Kwa hiyo ukimtengeneza ushirika na huyu ambaye vitu vyote vimeshikamana katika yeye, utakuwa kwenye eneo kubwa zaidi, utakuwa una ushirika, utaishi vizuri. Hata kazi yako ukiwa na ushirika na Kristo, hata kazi yako lazima iende level nyingine, hata kazi yako lazima ikazae matunda, hata biashara yako, hata elimu ya watoto wako, hata mahali popote unapohusika, ukitengeneza tu ushirika na huyu, utakuwa eneo la juu zaidi, utakuwa mbali zaidi, utaenda level nyingine. Kwa nini? Una ushirika na ambayo vitu vyote vimeshikamana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani kichwa na yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Oh, Kristo ni kichwa cha kanisa. Kristo ni mwanzo wa kanisa. Kristo ndio kiongozi wa kanisa. Hebu tengeneza ushirika na huyu ambao ni kiongozi wa kanisa. Hebu tengeneza ushirika na huyu ambao yeye ndio vitu vyote. Yeye ni vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake. Chochote ninachotafuta duniani sitafuti tena mahali. Wacha nimpate huyu Kristo ambao vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake. Utaenda level nyingine, utaenda kumuona zaidi, utaenda kujionea mwenyewe ukifanikiwa, ukienda mbali zaidi. Oh. Naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa. Naye ni mwanzo. Oh, nilikuwa natafuta neno mwanzo. Hapo mwanzo kulikuwa kwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Oh, Biblia ikasema huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Sasa hapa imeandikwa naye ni mwanzo. Biblia imesema hivi. Mstari wa 18 katika kitabu cha hiyo Wakolosai. Naye ni kichwa cha mwili, yani cha kanisa. Naye ni mwanzo, naye ni mwanzo. Nimeshampata mwanzo. Hebu nikimpata huyu mwanzo ambao ni Kristo, atakuwa mwanzo wa kufanikiwa kwangu. Hebu nikimpata huyu mwanzo, atakuwa mwanzo wa kuenda viwango vingine kwangu. Hebu nikimpata huyu mwanzo, atakuwa mwanzo wa kufanikiwa kwangu. Atakuwa mwanzo wa elimu ya watoto wangu. Atakuwa mwanzo wa kupanuka kwangu. Atakuwa mwanzo wa kwenda mbali zaidi. Atakuwa mwanzo wa kufukuza maadui zangu. Atakuwa mwanzo wa wale waliosema sitafanikiwa. Atakuwa mwanzo wa kuwaondoa kwenye maeneo yangu. Hebu ukimpata huyu ambaye ni mwanzo, hebu mwanzo awe mwanzo wa ndoa yako, awe mwanzo wa biashara yako, awe mwanzo wa maono yako uliotegemea, awe mwanzo kwa kila eneo. Hebu mtangulize huyu ambayo natamani ungetengeneza ushirika na huyu, ungetengeneza fellowship pamoja na huyu, utaenda level nyingine, utaenda kupanuka zaidi, utaenda kuwa mshindi, utakuwa mshindi na zaidi ya kushinda, utakuwa wewe ndio uko juu, utakuwa umekaa pamoja naye juu sana, na umekaa pamoja na nani? Na mshindi na zaidi ya nani? Zaidi ya kushinda. Ni mzaliwa wa kwanza katika wafu. Hakuna mtu aliyewahi kufa. Ni mzaliwa. Huyu ndio mmoja tu ambao amekufa, akazikwa, akafufuka pamoja naye. Na amefufuka, na tendo la kufufuka hakuna mtu ambao aliwahi kufufuka. Ndio maana anasema ni mzaliwa wa kwanza katika wafu. Kwa hiyo amefufuka na amefufuka akafufua na biashara yako, amefufuka na akafufua uchumi wako, akafufua watoto wako, akafufua elimu ya watoto wako, akafufua na kazi yako, akafufua na unachotegemea kufanya. Alifufuka na alifufuka pamoja na wewe. Kwa hiyo wewe hauko tena kwenye eneo la kufa. Kwa nini? Amekufufua na amefufuka pamoja naye. Na yule adui amemweka chini ya miguu. Yule adui hana nguvu tena. Yule adui hana nafasi tena. Yule adui hana uwezo tena. Kwa nini? Kristo amekufa na amemharibu yeye aliyekuwa na nguvu za kufa. Akafufuka na akafufuka pamoja na naye. Akafufuka pamoja na biashara yako. Amefufuka na Akili yako na ufahamu zako na maarifa zako. Amefufuka. Kwa hiyo saa hii tengeneza ushirika na huyu ambao amefufuka pamoja na wewe, utaenda mbali zaidi. Naomba tumalizie kitabu cha 19. Ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Hebu tengeneza ushirika na huyu ambao ni mtangulizi katika yote, ni mtangulizi katika yote. Hebu tengeneza ushirika na huyu ambao ni mtangulizi katika yote. Hebu mtangulize yeye, hebu mtangulize, hebu mfanye awe rafiki yako kwenye biashara, fanya awe rafiki yako kwenye eneo lako lolote, fanya awe rafiki yako. Kwa nini? Amebeba kila kitu na vitu vyote ni viliumbwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili yake. Naomba nimalizie kitabu cha 19. Kwa kuwa katika yeye alipendeza utimilifu wote ukae. Biblia inasema katika yeye ulipendeza utimilifu wote wa duniani ukae. Ilipendeza katika yeye. Hebu tengeneza ushirika na huyu ambao katika yeye utimilifu ulipendeza ukae. Hebu tengeneza ushirika na huyu. Ukipata ushirika pamoja na huyu, mwanadamu hata kusumbua, mwanadamu hata kutesa, wachawi hawatakutesa, wanaokuvunja moyo watabaki wanashangaa wakisema ni nini? Kumbe una ushirika pamoja na vitu vyote vimeshikamana katika yeye. Una ushirika pamoja na huyu ambao vitu vyote ni kwa ajili yake. Embu tengeneza ushirika na huyu ambao vitu vyote ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili yake. Nawe utapata vyote. Embu mpate Kristo. Embu mpate Kristo. Nafikiri umeshamjua kwamba ni nani. Tengeneza sasa ushirika pamoja naye, utaenda mbali zaidi. Mungu akubariki. Ninakupenda, ninakupenda, ninapatikana Tanzania, Arusha. Mungu akubariki sana. Ninakupenda, ninapenda unifuatilie. Nitakuwa ninahubiri kila wakati, mara kwa mara. Mungu akubariki. Amen, amen. Mimi ni